Licha ya huu mwaka kuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa Nandy, lakini Nandy mwaka huu amekutana na majaribu mengi sana. Kwanza kabisa, kama unakumbuka vizuri, miezi kadhaa iliyopita, kama mitatu minne, Nandy alifiwa na bibi yake, na unajua kabisa kwamba Nandy jina lake alikuwa amerithi kutoka kwa bibi yake anaitwa Nandela, na ni watu wa karibu sana. Nandy alikuwa anampenda sana bibi yake, na of course walikuwa ni marafiki sana. Kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo Nandy alikuwa na posti kipindi cha uhai wa bibi yake, namna ambavyo walishibana na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya alimtoka, na ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimemtokea Nandy, kimemuumiza kweli kweli na vitu kama hivyo. Lakini pia leo hii Nandy amepata msiba mwingine, na moja kwa moja taarifa hizi ametupatia kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ameposti picha ya huyu hapa ndugu yetu hapa, na hapa chini ameandika pumzika kwa amani partner. Hilo ni jambo ambalo Nandy ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Nandy itabidi tukuweke kwenye maombi kwa sababu huu mwaka umepoteza watu wengi sana wa muhimu na vitu kama hivyo. Na huyu hapa tujajua ni nani haswa, lakini hapa Nandy inaonekana kabisa kwamba ameguswa na msiba huu kwa sababu ameposti huko Snapchat na kwa chini pale ameandika caption, amesema rest in peace partner. Bana, tukutane hapo chini kwa pamoja na tukampatia Nandy pole zetu za dhati kabisa kwa mambo haya yote ambayo Nandy amepitia mwaka huu 2024. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.